Mambo ambayo tayari mmeelezwa na walionitangulia. Swala la uwekezaji si jipya katika Tanzania. Isingelikuwa uongo tusingekuja. Lakini jambo hili limeambatana na uongo mwingi sana. Kule kwetu nakotoka kuna msemo kwamba muongo anaua kabla ya mchawi. Kwa sababu kazi ya muongo ni kuchonganisha. Anawachukua hawa anawachanganisha na wale. Huo msemo ulitokea kwa sababu kulikuwa na mtu anaenda kwenye kijiji fulani anasema wale kule wanajiandaa kuja kuwashambulia, mjiandae. Kumbe na wale hawajui. Akirudi kwa wale anawaambia wale kule nimetoka sasa hivi wameshajiandaa kabisa kuwashambulia. Mwisho wanapigana lakini hawajui wanachopigania. Mwongo anaua kabla ya mchawi, maana mchawi anatumia muda mrefu kuchimba miti, wakati mwongo anaua kwa mdomo. Sasa nitawaeleza uongo uliofanywa mpaka imebidi tuje. Lakini kabla ya hapo nataka niungane na mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa niaba ya wenzake wakuu wa mikoa na kwa niaba ya Watanzania kueleza kwamba yale ambayo ameyaeleza ndugu Homera ya utekelezaji wa ilani si mambo ya Mbeya peke yake, ni Tanzania nzima. Mimi nimeanza na hii shughuli ya siasa nikiwa na miaka 13. Nimeona awamu zote za uongozi. Awamu ya kwanza sikuiona sana kwa miaka miwili ya kwanza, maana sikuwepo, nilikuwa bado mdogo. Lakini awamu ya pili nimeiona tangu mwanzo. Awamu ya tatu nimeiona tangu mwanzo. Na ya nne nimefanya kazi nayo, hata ya pili nimefanya nayo. Lakini kazi iliyofanywa na Rais Samia kwa miaka miwili haijapata kutokea. Niwaambie ukweli, mimi sielewi namna ya kusema uongo wala unafiki, sio fani yangu. Miaka miwili ni michache sana. Lakini ndugu Homera anasema ndugu Samia hapa peke yake amejenga madarasa 2000. Kabla haya Mama Samia kuja katika nafasi hii alionayo, madisi walikuwa tunakamatana kujenga madarasa ya sekondari, au ni uongo? Watoto walikuwa wanashinda hawaendi, wanaenda mwezi Januari, wengine wanaenda mwezi Machi, wanapishana. Tulikuwa tunachangia madarasa. Katika kuweka mfumo wa kutilia nguvu elimu, Mama Samia amejenga madarasa mengi Tanzania nzima. Na watoto wetu sasa hawaendi tena kwa zamu, wote wanakwenda kwa pamoja. Sasa wewe unataka nini? Mama Samia amejenga hospitali, ameweka vifaa katika hospitali nyingi za Tanzania ambavyo vilikuwa havikuwepo. X-ray mpaka kwenye hospitali za wilaya, MRI mpaka kwenye hospitali, hata hapa Mbeya ipo, haikuwepo kabla ya hapo. Amefanya mambo makubwa katika muda mfupi. Na tatizo hili linalotuleta hili la uongo linatokana na hilo. Kwa sababu kuna hadithi ya fisi na mkono wa mtu. Kwa kawaida Kwa mfano, mwanadamu akitembea, mkono wa mtu unatikisika, lakini fisi akimfuata anadhani utadondoka. Kwa hiyo anamfuatilia, anamfuatilia, utadondoka ndio haudondoki. Sasa fisi anashangaa, kwa nini haudondoki? Lakini umeregea. Kumbe fisi hajui hayo ndio maumbile ya nini? Ya mwanadamu, ndiye anafanya anatembea. Sasa wako wanasiasa, alipoingia ndugu Samia kwenye urais walikuwa wanamhesabia, wanasema hawezi kumaliza mwaka, akamaliza. Alikuwa mwaka amemaliza miwili, sasa ameanza watatu, lakini mambo yanafanyika, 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 yanafanyika na mkono haudondoki. Kwa hiyo msione mambo haya yanafanyika hivyo mkafikiri ni raha, ni taabu. Watu wanapima, wanaona inawezekana, inawezekana. Wakiona haiwezekani wanazua jambo. Sasa narudi kwenye ajenda iliyotuleta.